Hello Honest Family, this is Faith. Tuko hapa na Deno, Kate na daktari. Kwa wenye walikuwa wanauliza daktari ako hapa, ako wapi? Finally amekuja, ako na sisi. Ingawa tulikuwa tunafanya kazi akitupia direction, akitusaidia akiwa mbali, leo ako hapa na sisi. So as Honest Family tuko na furaha. Deno pia leo naona ako na furaha, anaona kama vitu zilikuwa zina move, saizi zitakimbia. Ako na furaha kabisa.
Pia wanaimba huko. Pia wao wako na furaha.
Ako na furaha.
Leo ni ile siku.
Na hawajui nini na wangoja.
Kananuka, katatamba mbaya.
So Honest Family, daktari alituambia tulienda kwa kina Joy kwenye tuliwapata last time, lakini hatukuwa na daktari. Tukaenda tukapata kumefungwa. Daktari akatuambia tusiende tena, tumngoje akuje. Ametuleta hapa. So daktari, unaweza tuambia tuanze wapi, tuendelee aje? Na kama hawajui tuko huku, nasikia tu anaimba.
Upo salama?
Uko salama daktari?
Sijali, hasikii chochote.
Ndio.
Niliahidi kumsaidia Bwana Dennis.
Naona Deno hata ana
Amefurahi.
Amemwasha.
Unajua mtu akipoteza kitu chake alafu aje akipate huwa mchangamfu mno.
Ndio. Ndio. Ni haki yake.
Nashukuru pia kwa kuningoja, maana tulikuwa tunawasiliana tu katika simu na sasa nimefika, ingawa nimeacha shughuli kidogo, lakini nimeweza kufika ili kuja kusaidia Bwana Dennis.
Ndio. Hebu ona Deno huko anaenda hata subiri. Macho tuko hapa.
Habari yenu?
Mzuri.
Nzuri, salama. Hali gani?
Niko salama, lakini mnashangaa sana. Mumetoka wapi?
Sijali, tumefika.
Eh? Na hata muku nia mnakuja, mnatoka aje? Mnaingia kwa nyumba ya mtu aje?
Nyumba ya mtu gani?
Mtu anakuja kwake anasemanga anaenda.
Eh, mbona mkipigia simu akwambie?
Mtu hawezi toka tu nje akuja ingie tu. Ni mnabisha tu.
Usi ni mwenyewe.
Anakuja kwangu.
Sikatai.
Madhi.
Sikatai.
Eh.
Sikatai.
Ndogo,
Najua, lakini hakuna mtu anakataa.
Mbona mkufunga Mbona mkufunga mlango?
Unaambia mtu Kesho tutakuja kwako.
Haina shida mama.
Ye.
Kwema. Yesu akikuja asemi siku atakuja, ndivyo sisi tumefika.
Uko peke yako?
Karibuni, karibuni.
Uko peke yako?
Ah, watoto wako.
Uko na nani? Wako wapi?
Wako wapi?
Si kila mtu ako
Sikuenda angalia.
Wako kwa room zao. Oh, hii ni nyumba kubwa. Daktari.
Mama kuna furaha.
Tunaweza Ako na furaha kabisa.
Mama Makabila, mama Maluga,
Sana, sana.
Tunaweza ingia daktari.
haina shida.
Tuingie.
Ati unapika.
Unapika. Hebu director njoo, viewers waone.
Hey, anapika. Madhi nyama yote ya watu watatu.
Watatu. Na ni mingi. Hebu viewers wetu usiwache nyuma waone.
Ati si pesa yako. Ona Deno. Hii nyama yote na hatutoki kwa hii nyumba, hatutoki kwa hii nyumba Fei kama hatujakula hii chakula. Hatutoki.
Labda daktari Daktari akisema ni
Hatutoki.
Hakuna mtu amekataa.
sawa.
Lakini si vizuri kuingia. Mnaingiaje hadi jikoni? Jikoni ya mtu mnaingia aje? Eh?
Mpaka hapa kuna microwave.
Twende, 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 twende.
Bwana Dennis, hii ndio jikoni lako.
Hamwezi ingia jikoni ya mtu tu hivyo.
Ya mtu ni ya Deno.
Jiko ya mtu. Jiko ya mtu hii ni pesa yangu.
Hadi hapa naona wananunua vitu supermarket.
Ngoja wewe, ngoja.
Nyanya. Umechukua hivyo.
Nyanya
Jiko yangu ndio mnasema ya mtu.
Usikunywe kwanza daktari. Anaweza kunywa.
Anaweza kunywa,
Haina shida.
Hapa kila kitu ni
haina shida, haina chochote.
Sawa sawa. Hebu
Chakula ambazo ziko humu mnaweza kula, ziko sawa hizo.
Twendeni. Maana ameturuhusu tutoke kwanza.
Hii.
Oh, kuna kijana hapa, director unaweza kuja watu waone huku.
Wallahi nyinyi hamna bahati. Kijana ndo huyu. Ni aje? Ni mali tu mnakula. Eh? Mali tu mnakula. Sister yako ako wapi? Ngoja.
Ana mtoe.
Walete wote hapa.
Na mumekuja na ubaya na nyinyi ndio mko na makosa.
Madhe, kwani rada? Imekuwaje tena?
Bwana Ezra, haunioni kwani?
Unaona daktari?
Oh, kuna daktari.
Kwema.
Wamekuja.
Sawa. Naona daktari.
Wote huku. Joy, tumekuja tena kuwatafuta.
Eh.
Hatujamalizana bado.
Kuna kitu mnataka
Hivyo ndo mnajua kutafuta pesa. Kama
Mnaweza keti tafadhali.
Huko kwingine juu.
Juu mnashinda mkitufuata kila mahali. Mahali tunaenda tu mnatufuata. Nini?
Tutarudisha pesa mali ya brother yangu.
Na si mngesema tu mnakuja, mbona mnakuja kaa wezi hivyo hamwezi sema.
Tunasema aje na mlihepa kwa ile nyumba ingine.
Songa. Songa huko.
Acha daktari atuambie kutoka hapa tufanye nini, maana tumeshawapata sasa. Mpeane nyumba ya Deno.
Unajua kufuatilia.
Mwalimu mbona mlihama huko?
Sasa sababu ya kuhama huko tulikuwa tunataka kutuliza akili. Hatujakataa,
Na nikipiga simu zangu hamchukui.
Kwa sababu hatujui tuanze wapi. Huko ni vita, mmetuvurusha huku na huku na huku. Hata sisi tulikuwa tunahitaji amani. Na sisi hatuna ubaya.
Mko tayari kupeana vitu?
Hatukatai kurudisha vitu, tutarudisha kila kitu. Lakini tuko na ombi moja.
Gani hiyo?
Niko na watoto. Pia tukirudisha msituache hivyo. Mnaelewa venye kuko.
Nataka vitu pia.
After
Mnaelewa tu venye kuko. Sisi mimi kama mzazi sina ubaya kabisa, sina ubaya. Naomba msamaha tu. Sina ubaya kabisa.
Nimekusikia. Na turudishe kwanza, hiyo mambo mengine tutaangalia.
Haina shida. Hakuna kitu nakataa nayo.
Inaweza rudishwa at least tuweke kwa meza.
Narudisha kila kitu.
Daktari
Kitu daktari hapo.
Hamna shida.
Ndio.
Familia ya kina Joy. Hali gani?
Tuko salama.
Mpo salama. Hata nimetazama katika mtambo. Naona hamna shida. Hamna ile kiburi mliacha. Asanteni pia.
Karibu sana.
Kwa kulindia Bwana Dennis jumba lake zuri. Bwana Dennis, hii ni jumba lako.
Ni kweli.
Nilikuahidi kila kitu kitarudi kwa mpango.
Ndio, nashukuru sana daktari.
Haina shida.
Ndio.
Maana nilikuahidi. Siwezi vunja.
Daktari, pia naona unaweza kwa sababu wamekubali kupeana vitu, pengine unaweza wasaidia kama familia. Ulisema kuna si kawaida vitu walikuwa wanafanya.
Si kawaida kweli. Hata ukimtazama huyu mama anaweza kuongea kabila na malugha zaidi ya 10.
Anaongea lugha mingi.
Ha, yeye ni mkora.
Si mkora, hajielewi. Hakuwa anajielewa vizuri, lakini sasa hivi anajielewa. Hata ukimtazama Joya sasa anajielewa vyema. Ezra wako sawa, kila mtu naona ako sawa.
Wamelala mpaka ikajichora kwa uso wote.
Director, hebu wakaribie basi waone Joy amebadilika.
Hata Ezra amevaa bracelet imeandikwa hapa best mom ever.
Wallahi.
Juu ya pesa.
Usingizi naona huko tu usingizi asubuhi mpaka jioni.
Wamebadilika.
Pia daktari, tuna ombi lingine.
Nyama hivi watu wakule.
Ndivyo nakusikiza.
Naomba kama mama, tumepitia mambo mengi, tukaadhibiwa. Tunaomba kama kuna kitu ama jambo unaweza fanya hii yote ituondokee, tuishi maisha ya kawaida, tafadhali.
Na daktari akiwaambia wapei kitu chochote, mnaanza zero.
Kama mama.
Mko tayari?
Hatuwezi anza hivyo.
Ngoja madhe ajibu kwanza.
Acha mama kwanza aseme.
Naomba tu.
Madhe ndio kusema.
Kama mzazi.
Naomba tu kama mzazi, unajua watoto hawataelewa.
Na hawezi elewa.
Hawataelewa ugumu wa maisha, lakini mimi kama mama yao najua kuna ugumu kuwalea. Sasa nilikuwa naomba daktari atusaidie tutoke tu kwa hiyo maisha.
Hamna shida.
Haitupendezi pia kukaa maisha ya uongo, haipendezi kabisa.
Kweli mama, hiyo sio kupenda kwako, lakini niliwaambia nitarejea, sivyo? Ndiposa nimefika. Kama hiyo usishughulike nayo, hiyo mwachie Bwana Dennis, ataamua. Haizi wacha bure pia, maana uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Msijali.
Mko na bahati, brother wangu ni roho safi sana.
Wallahi.
Mko na bahati sana.
Unajua vitu zingine, najua mko na uchungu.
Hizo nyama zinaungua.
Vitu zingine
Ni
Deno.
Nataka kuzima.
Vitu zingine hazihapeningi kutaka.
Unajikuta tu unajipata ndani ya vitu na unafanya hii urekebishe hii, na ukienda kurekebisha hii unaharibu zaidi bila kujua.
Kweli.
Daktari, unaweza turuhusu tutembee huku tuone nyumba, maana umeshasema ni ya Deno na wakubali kupeana.
Hivyo.
Ama ulikuwa unaonaje?
Huku manzee, huku mambo ni mofa.
Kurudiana na nani?
Na bwanangu.
Bwanako mgani? Deno, hebu sikia hii.
Sisi nilikwambia niko na mali tafadhali ni njoo.
Sikia huyu. Deno, hujasikia hii.
Anasema nini?
Ati anataka kurudiana na anaambia daktari anataka kurudiana na bwana yake.
Daktari ndio huyu, mwambie akusaidie.
Hamna shida.
Ndio.
Hiyo uamuzi ni kwa bwana Dennis.
Ukweli.
Dennis. Sasa mbona unaingililia sana kitu lakini?
Usiingilie tafadhali, maana hii ni mapenzi kati ya watu wawili walivyopatana ukuwepo, sivyo? Usishughulike nayo, wacha niangalie kwanza, nikague, ndiposa mtanifuata.
Tunaweza enda na daktari tuangalie tuone.
Kwani tena mnaenda wapi?
Tunaangalia mali yake.
Hamna shida, naweza anzia huko ama twende hivi kwanza.
Sawa.
Tutaangalia.
Daktari ndiye kusema.
Wacha daktari aseme kwanza.
Wewe ridhika
Kama kuna mtu ameweka vitu zake vibaya, enda atoe huko.
Chakula kitamu.
Nakuja sasa.
Lazima tuingie nyumba zote. By the way, ni ile simu ya Mama Joy. Unaikumbuka?
Hii ni ile simu.
Ilitusaidia sana by the way.
Mpishi.
Hii lazima tukule.
Msituchunguze sana lakini. Hamfai kuingia kila mahali.
Si lazima akague nyumba yake.
Yaani vitu ni za super. Cheki.
Hamwezi kuingia kwa nyumba ya mtu mkague kila mahali.
Hatuna shida mama, endelea kupika tu.
Wanaishi maisha ingine yani.
Hata mchele. Ona.
Hatuharibu, hatuharibu
Si lazima tu tukae maisha.
Ona.
chochote.
Yaani mnanunua hadi mchele.
Tunakagua polepole.
Hata wacha mchele. Vitunguu.
Twendeni, twendeni
Tunaweza pita hivi.
Daktari atupeleke.
Kuchunguza kila kitu.
Twendeni na daktari.
Tumekubaliana.
Hii ni mahali pa kufulia nguo. Wako na mpaka washing machine.
Hii ni mashine.
Wanaingia kila mahali aje.
Hakikisha umecapture kila kitu. Viewers waone kila kitu.
Very expensive. Very Niko kwangu, niko kwangu.
Lakini ni kusmart. Kitu moja guys, nimefurahishwa na hii nyumba ni safi.
Daktari anatuita huku mbele.
Hadi hapo tumefika.
Tunaweza enda hivi.
Mtu wako kwake hata aingie kwa choo chini ya choo msimuulize kitu nini.
Hii ni choo cha kujisaidia.
Daktari anajua.
Kila mahali.
Ni choo.
Unasikia daktari amesema
Mnaingia kila mahali. Hata nyinyi. Mwezi kaa huko tumaliziane huko.
Ndio mambo ya kifahari.
Tunaweza ingia humu.
Huku ni kwa bosi.
Na iko na rooms mingi. Hii si kama ile
Nani analala huku?
Humu ndo Ezra, humu ndo Ezra nalala.
Yaani Ezra amerusha nguo chini.
Ni ya Ezra.
Ezra, wewe kijana mna aina gani unaachilia vitu huku chini?
Yeye alikuwa amelala, ona.
Kuja utoe.
Si vizuri kuchunguza mtu, mnaingia kila mahali. Si vizuri.
Ngoja kwanza.
Lakini
Mshaona nyumba, mbona mna
Tulieni.
Na mkaambiwa nyumba tutarudisha. Sasa imekuwaje ni kuingia kila mahali?
Ni ya Ezra. Nikaa nalala huku peke yake. Ama
Twende, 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 twende.
Hatuharibu chochote.
Msiharibu chochote.
Humu ndio Ezra analala, kitanda cha mfalme.
Si ndio naona.
Kifahari. Mpaka ako na Spiderman hapa chini.
Imagine Avengers. Na pesa ya brother yangu.
Avengers.
Yaani raha tele.
Pesa yangu manzi, mmeamua kucheza na sawa, twende tu.
Nyumba yake mmeshataa nini?
Wewe unafunga Ngoja.
Ai, unafunga. Aki Joy unapanga
Mnachunguza kila mahali, mnachunguza kila mahali kwani.
Hamna shida.
Ai, na nyinyi, ai.
Daktari ongea na yeye.
Wacha
Sasa mbona mnataka kuingia? Mnatafuta nini tena?
Unafunga nini?
Hapa ndo Joy analala.
Daktari, ndio mambo ni mbaya.
Hapa rafiki yake ulala hapa.
Sasa mtu sasa.
Kijana anakaa aje hata hawezi tengeneza neti. Sawa tu.
Chumba safi.
Nyumba safi.
Tokeni basi.
Safi.
Kwanza kona na haraka kama matapiko.
Nyumba ni safi.
Tulia. Mimi niko kwangu.
Hata kama si kuingia kila
Nani anatumianga hii?
Ama mnalalanga na housekeeper huku.
mahali.
Kwani kuna house manager?
Aya, mko na manager?
Kuna house manager?
Usichunguze sana. Twende.
Mama usituharakishe. Bwana Dennis, hili ni jumba lako.
Ndio. Ndio. Manze nafurahia nyumbani sana.
Fanya unavyotaka.
Niko na furaha tele. Tele tele.
Na kwani mnachukia je house manager wewe pekee ndio uko na net?
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
House manager kwa hana net.
Niko na kipendeleo.
Alali hapa huyo.
Hii muorganize ile ingine imewekwa hapa leo.
Huyu ni rafiki yake ambaye analala hapa.
Ndio, daktari.
Tunaweza endelea.
Tumeona nyumba daktari. Pengine tunaweza rudi huko.
Hapa ndiye anayepasi nguo zake.
Acha tuone. Lazima tuonyeshe our viewers.
Ingia mpaka ndani.
Na hizo viti zinatosha exactly.
Cheki. Cheki. Yaani hapa unakaa tu hapa
Kuanzia leo hapa ndio kwenu sasa.
Ndio hizi walai. Mali safi.
Daktari yake asante.
Asante sana wanze.
Hamna shida.
Tunashukuru.
Si hatujakataa.
Tujakataa.
Unasema ni kwanza nani? Si ni kwangu na Deno ama?
Hapo ni nyinyi na Deno behind. Mkitaka bado tunaweza kaa hapa kama mtakubaliana.
Unajua?
If ningetaka kula pesa yenye nilikuwa
Joy, tulia, tulia Joy, tukupange. Tulia daktari akupange.
Acha kwanza Deno.
Hamna shida, tunaweza elekea kule.
Ndio. Sisi hatufanyi uamuzi ya wewe kurudiana
Maisha mazuri.
na Deno. Nilikuwa nafikiria daktari nipigie Jemo na Queen.
Hamna shida.
Sawa. So guys, wacheni tuite kila mtu wakuwe hapa ndo wajue vitu zikipeanwa, wakuwe hapa wajione wa witness.
Madhe, mlielewana na mtoto wako?
Gani? Acha nitoke kidogo niongee na wao.
Bwana Dennis, jipe kiti.
Ndio. Ndio. Sasa madhe ameenda kupiga simu huyo, acha tunaweza ongea kidogo. Sasa huku time yenye mlikuwa mnaishi huko, huku kulikuwa kunaishi nani? Nani alikuwa anaishi? Ama ilikuwa ina mtu? Ulikuwa unakuja?
Sijali nani alikuwa anaishi. Bora tu sisi tumesema tuko ready kurudisha kila kitu yako.
Na
Nashukuru.
Wazuri sana.
Leo wako wazuri hadi mnashangaa.
Leo mko wazuri hata mimi nashtuka.
Kwa sababu mali ni yako.
Nashangaa. Mm.
Eh.
Nilikwambia kwamba
Msichana wao kila wakati tu anasema ni yangu na yake.
Nilikwambia kwamba Bwana Dennis, hii ni kazi ndogo.
Ndio.
Nilikwambia niachie.
Ni kweli.
Nilikwambia nitawasafisha, watakuwa na roho safi sana.
Ndio. Daktari amefanya kazi. Wako calm.
Ni wazuri hawa.
Unaona wenye wametulia kama maji kwa mtungi. Eh? Wako calm, daktari yenyewe. Daktari ndiye kusema.
Unaonaje chombo chako?
Ndio.
Unakiona vilivyo king'ara?
Ameng'ara kweli vilivyo.
Ndivyo uamuzi ni wako.
Unaona aje?
Mungu anatusaidia tu.
Tuongea. Siongee ukionekana na daktari na director huku. Siongee.
Usikuwe mwoga,
Usikuwe mwoga. Daktari anakuambia usikuwe mwoga.
Na tuwezi achana obvious.
zungumza, maana hata natazama vile nakutazama Joan, bado ana mapenzi na Bwana Dennis.
Ah, usipredict. Huko kwa roho yangu ujue. Ndio.
Ananipenda.
Ndivyo.
Daktari ndiye anafaa kusema hivyo, si wewe.
Unajua si tunajifanyia, unajua ananipenda.
Hajifanyi, Bwana Dennis anakupenda.
Yaani bado
Ezra, unaweza wapa wawili wakazungumze muda mchache.
bado unaongea.
Unaweza songa.
Hebu songa hivi muongee na
Kaa karibu na mama.
Mama,
Eh.
Hii ng'ombe ni
Okay.
mama, tunaweza ongea. Najisikiaje?
Tutaongea, tutaongea, tutaongea. Acha tumalize kwanza. Unajua sasa hii madhe yako hapa, tukue tuna heshima kidogo. Madhe yako hapa, tumalize story ya madhe na daktari. Ndio daktari ametupa ruhusa.
Lakini tafadhali tunaomba msituachie hivyo, tuachieni tukakitu.
Lakini kidogo acha tuongee kwanza na
Hiyo ni kwa Bwana Dennis.
Deno ni safi sana, hata nyinyi wenyewe mnajua hawezi wache hivyo. Ni juu venye yako. Ndio maana lakini last time mlitumia hiyo uzuri wake.
Naweza waambia tu kitu moja. Sawa. Kuacha hivyo hiyo tutajua, unaona? Na pia kurudiana na msichana wako Sija guarantee anyone kama nitarudiana naye, sawa? Lakini pia yeye on my side siwezi mwacha hivyo. Unaelewa? Sitamwacha hivyo. Pia huyu boy Ezra sitamwacha hivyo, unaona? Sija guarantee anyone, it's not a guarantee, but sitaacha mtu hivyo. Hiyo ndio kitu yenye nimeamua kwa roho yangu. That is, na nyinyi mkijicommit, mkikubali maneno ya daktari wenye atasema.
Hawana shida, maana hata ndio maana nilikuja ili kufanya shughuli zote.
Ndio.
Hawana shida kabisa, wako salama.
Ndio.
Uamuzi ni wako kama utawapa kitu kidogo au la, lakini mimi nimefanya kazi yangu kama Dokta Safisha, yaani nimesafisha kila kitu, nimekupa msingi kwako mwenyewe, kaijenge sasa.
Ndio. Ukweli. Ndio. Ni kweli. Mimi naongeanga tu ukweli. Kwa hiyo nakumbuka nikisema tukiwa bado hata tujaenda makaburini. Nilikwambia nimeahidi pia daktari kitu na sikusema kwa kamera.
Kwa kamera.
Na nikasema hiyo ni yangu na ni kati yangu na daktari, sawa?
Na daktari.
Na hiyo hakuna mtu atakuja kujua itakuwa nini. So vile tu nilivyomwahidi, hivyo tu pia hawa ndivyo nitakavyojua venye nitadeal na wao. Kama ni kitu kidogo chenye nitakuwa nitatoa kwa roho yangu, hakuna haja niwapee kitu chenye sijatoa kwa roho.
Shukrani,
Haitawasaidia, si ndio? Ni the same same case na venye tukipatana na Jemo, venye tu alijicommit akakubali makosa yake, akanipea mali yangu pale liquor store yangu, hivyo hivyo ndo nitakaa chini na yeye tukubaliane, nimpe kilicho chake kidogo, aende ajikalishe maisha mazuri kidogo.
Ni vizuri.
Najua kama atakuwa na hiyo akili bado ya kuendelea kumanage vitu vizuri, atajipeleka mbali. Kama wao wenye wameweka mali zangu vizuri bado watajipeleka mbali, si ndio?
Ni kweli.
Naam.
Hivyo hivyo ndio itakuwa, ndio.
Tunashukuru sana.
So daktari, mimi naongea hivyo kwa juu ya daktari, sikuwa naongea hivyo, sikuwa hivyo. Mimi nilikuwa nawaona nasikia kutapika, naelewa.
Nakumbuka hizo siku.
Unakumbuka, nikaona tu nasikia kuwapiga wote. Sasa hivi nimetulia, sina mambo mingi.
kweli kabisa,
So
Ni kama Jemo amefika, acha nimchukue.
hamna shida, unaweza mleta.
Sawa, tunasubiri. Sawa. Ni maisha inafunza,
Ni maisha tu,
inatufundisha vitu mingi sana.
ndivyo umejifunza vitu mingi, sivyo? Kweli,
Utamu wa maisha ni kumaishi. Ukiishi vizuri, Mungu atakubariki. Chaka za bwerere za bure, angamia, utakufa vibaya.
Ni kweli.
Ndio,
na Mungu saidia mtu ambaye anajisaidia pia, kweli, maana kwa heshima ya huyo mama ndiposa nimekupa mamlaka, kama unaweza mpa kitu kidogo,
ndio, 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 ukweli, ndio, ndio.
ni kwa heshima yake tu,
Hiyo nitampa, hiyo nitampa, na hata kama haitaonekana nita make sure hiyo nimempa.
Asante.
maana alikubaliana kusikiliza na akakubaliana kushirikiana na mimi.
Ndio, ndio.
Madhe, ulikuwa unasema ulikuwa unasikia hamtaki kuendelea kukaa hivyo, ulikuwa unamaanisha nini? Ukisema hamtaki kuendelea kukaa hii maisha, ulikuwa unamaanisha maisha ya uongo hiyo ama?
By the way, kuna kitu ulisema eti hautaki kuendelea kukaa.
Unajua unamaanisha aje? Akichukua kila kitu tunabaki bila kitu,
Naanza zero.
tunabaki bila chochote na watoto.
Jemo naweza kuja, sijui tutoanishe hizi hapa. So ndio huyu Jemo amefika.
Jemo amefika. Ndio.
Karibu.
Jambo.
Sijui tutakaa aje juu pia Queen atakuja anytime from now.
Uko salama? Karibu huku nyumbani.
Tutakaa hapa.
Karibu.
Nashukuru.
Ndio.
Tunangoja sasa Queen ndio pengine daktari unaweza tusaidia from hapo, kutoka hapo.
Ndio.
So Jemo, tumekuita hapa kwa sababu kuna vitu tunataka kufanya na daktari ako hapa na tunataka kila mtu akuwe hapa, akuwe na ushahidi. Deno akipewa nyumba yake, hii ni nyumba ya Deno na vitu zingine zake pia, mkuwe hapa mjionee. Si pia ulishapeana Wine and Spirit.
Nisafishe.
Tunaendelea vizuri.
Mimi sina neno na mtu.
Na unaridhika venye uko?
Aya, mimi niko sawa. Tulisema cha muhimu ni amani rohoni. Peace of mind.
Kweli.
Jemo asipokupea chochote ukipatana na yeye, Deno asipokupea kitu mkipatana hapo nje, uko sawa na yeye? Hauna kinyongo.
Mimi sina issue, unajua hiyo tulisema ni jasho yake. Mimi nilikuwa tumia tu ile akili yangu, sikujua jua kama dem ana date. Mimi Jemo nimekosea. So anipea akose kunipea, hii ilikuwa tu na light note. Nimejipanga pia.
Hey.
Si usi overthink before tujuane na Joy hakunipata nikiwa ati niko low. Yeah. Kitu niliachilia tu ni kazi nilikuwa nimeajiriwa. But so akinipea pia na appreciate.
Like inamaanisha Wine and Spirit was not part of your ati wealth.
No, that came after. Si nilikwambia ilikuwa pesa zenye ilikuwa benefit, then nikaamua kuinvest nayo.
Lakini mimi naweza sema asanti, ulirudishia brother yangu Wine and Spirit yake bila kuvurutana. Hiyo mvurutano Haikuwa yake, ilikuwa yake.
Haikuwa yake. Pesa ndio ilikuwa yake.
Idea ni yako.
Idea ni yako, ni sawa basi.
Hiyo hizo vitu ziko hapo bado.
But hiyo story sishaisha, hata sijui tunaongelelea ni hiyo story tushakanyagia.
Nasema anakufa.
Si hata kama ningenyekea kinywaji.
Kinywaji utakunywa, hata ache kinywaji, kuna hata Huku tumepata wakipika.
Chakula, chakula.
Sikia tu harufu tamu tamu.
Nikitazama kwa mtambo wangu ako kwenye geti, naweza ondoka.
Ndio. Ndio.
Sio kushikia hiyo.
Acha niache tu hapa ama nikuweke tu.
Acha nishike.
Wakiongea.
Nitakuja kukupea. Naweza chukua, naweza nipea kazi ya kumshikianga mic bwana. Eh, hii dunia bwana. Sasa umesemaje? Hiyo si hata unaweza huwezi niacha hivyo bwana. Mkono mtupu irambu wallahi.
Si nilikuwa nangoja kwanza useme ukweli.
Si lazima ni shout mbele ya watu. Vitu zingine vitu za wanaume bwana.
Naelewa. Naelewa.
Hatuwezi shout.
Daktari ashasema nishaelewa.
Sasa sio story yetu.
Haina haja urudie. Nishaelewa. So hiyo ni mimi na wewe. Tuko hapa before tutoke kwa hiyo mlango. So Si ndio?
Si mbaya.
Sikuwe na wasiwasi. Vile hii familia itafurahia, pia wewe utafurahia bado.
Ni vizuri watu kusameheana,
Si ndio?
roho inabaki safi, ndio uone Mungu.
Unajua Waswahili walisema mkono mtupu ya mlango. Unaona? So hapa huu si mtupu, huu wangu si mtupu. Huu lazima mtalamba.
Ba unajua
Lazima mnakubali maneno yangu na ya daktari.
Unajua hata story ingililio, hii story nyingililia. Hii ndio ilikuwa ya kukula. Sasa mimi mwenyewe nimewaste akili yangu. Imagine umefungua kitu alafu benefit mtu mwingine.
Manze ilibidi. Si wewe, si kupenda kwako.
Mimi sikuwa niachilie, mimi sikuwa niachilie.
Si ni daktari, si Najua hukuacha.
Mimi sikuwa niachilie. Kwa sasa pia nilikaa nikaweigh niko yenyewe.
Si ulikaa ukawei.
Hata Sasa ndio nakwambia.
Bwana James, itabidi uache wangu kidogo, lakini hata hivyo msimlaumu,
Si ndio?
Hiyo ilikuwa after punishment, nasema nilikaa
hakuwa anajielewa, msimlaumu, hakuwa anajielewa kabisa.
Nilikaa nikaweigh niko na hata mimi nafanyiwa hivyo. Yenyewe haiwezi kuwa fit.
Uliweigh after that.
Ili way after ndio tukuje, like ili way after hiyo story yote imeisha.
Nataka kukupea example moja. Na Mama Joy, Ezra na Joy mwenyewe. Unaweza sema wamekaa chini tu wakajifikiria wakaona wakuwa humble.
Wakaona ati,
Tangu lini Mama Joy akakuwa
Hiyo ni story yao, unajua hiyo ni story yao.
Hapana.
Si tuko hapa ki
Nataka urelate.
Amekuwa hapa amepiga watu wote. Wewe unacheza.
Hakuna mtu anaweza taka kuachilia kitu yenye
Nakwambia kubali daktari amefanya kazi.
Amefanya kazi ndio ukatulia.
Na si nilianza hapo. Nilianzia hapo.
Kubali, wewe unapiga kubali kwa daktari.
Unajiweka.
Haikuwa story mingi. Mezea mezea.
Tuseme tena ifanyike tena.
Ah, we mezea mezea. Kanyagia story.
Siku ya leo si ya
Chunga chunga.
Sasa tungoje, acha tungoje soda.
Siku ya leo hata si ya kupigana,
Wewe.
Tunafaa kukula alafu tuende.
kelele, ni ya furaha tu, watu wasameheane,
Exactly. So,
Deno apate vitu zake, kila mtu aende kivyake.
si ndio? Kwani huyo Queen alikuwa anakuja na gear ya reverse?
Eh.
Enyewe tunafaa kureform.
Anakaribia, yupo kwenye mlango.
Ndio.
Kama ni Mama Joy wallahi, acha.
Washafika tayari.
Queen, nazingia.
Karibu.
Sijui tutamsongea kule.
Mnaweza songa.
Keti hapa. Mdhani mdhani.
Tunataka kila mtu akuwe hapa ajionee. Director, mama na mtoto.
Karibu sana.
Hata wamebaki nguo.
Unaona hadi colors. Nyewe leo ni siku kubwa.
Karibu sana Muthoni.
Unasikia aje msichana wako akiwa karibu na wewe?
Nimefurahi sana. Karibu Muthoni.
Upendo wa mama. Hakuna mtu wa maana kama mama duniani.
Naona hata mmemaji.
Ndio.
Mm.